Naam, na tumekutana na mtumishi hapa. Mtumishi, habari?
Salama ndugu yangu, salama, lakini bado hakuna usalama wowote hapa.
Ah, tunaona mmetoka mahakamani, lakini kwanza ni kipindi ni Lete Raha na tumekutana na wewe, utupe raha zaidi kwa sababu ni
Sasa sina raha mimi na majonzi nani, ndugu mwandishi habari, mimi sina raha yoyote hapa nilipo.
sawa. Unaweza kutuambia sababu ya wewe kutokuwa na raha au tatizo limetokeje?
Sababu ipo. Mimi nisikilize ndugu yangu, mimi nilinunua kiwanja kutoka kwa mchungaji mwenzangu, mchungaji Manuel, sawa.
Sawa.
Sasa nani Matayo, sijui umenielewa.
Matayo, Matayo, Matayo. Emmanuel ni jina la ubini.
Sawa, ni nani Matayo, sawa. Baada ya kununua kile kiwanja nikajenga kanisa pale la mirunda minne, sijui umenielewa.
Naam, naam, naam.
Nikapata takriban waumini 20 kwenye ule mtaa.
Sawa sawa.
Sasa nani ni Emmanuel Matayo baada ya kutamani ile kiwanja anakuja ananiambia eti nitoe kanisa langu nimwachie kiwanja chake.
Matayo.
Lakini tunaona kesi imeendeshwa na inaonekana yeye ndo ana haki kuliko wewe. Lipi lengo au yapi matamanio yako kwenye kesi hii?
Nimemburuza mahakamani, tunashangaa tunaingia sasa hivi mahakamani.